Mtazamaji, Rais William Ruto, uko na swali?
Mbunge wako ni nani?
Owen Baya amelipongeza bunge la kitaifa kwa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026 huku akiwasuta baadhi ya wabunge wa upinzani kwa kile alichokitaja kama kujaribu kueneza propaganda na kuwachochea Wakenya dhidi ya mswada huo.
Aidha, rais aliyekuwa akizungumza katika kaunti ya Nandi katika mazishi ya Zipporah Kosgei ambaye ni mkewe aliyekuwa waziri wa zamani Henry Kosgei, Rais Ruto aliutaja mswada wa fedha wa mwaka huu kama endelevu ambao unapangwa kuwasaidia Wakenya.
Vilevile Rais Ruto aliwapongeza wabunge kwa kile alichokitaja kama kupiga msasa mswada huo kwa kina na kuwasaidia Wakenya kuuelewa na hata kuondoa propaganda.
Baada ya kupitishwa na bunge, mswada huo basi sasa unatarajiwa kutiwa saini na rais ili uwe sheria.
Uwe sheria.
Kwa muda mrefu ametembea na mama.
Kwa mara ya kwanza katika hiyo bunge jana, kwa hiyo finance bill, wale wamezoea kueneza uvumi walikuwa na wakati mgumu sana kujaribu kuonyesha Wakenya uvumi wakitumia nafasi ya bunge.
Mtu akisimama aseme iko clause ambayo iko kwa finance bill ambayo inaumiza, anaulizwa onyesha hiyo clause. Onyesha. Wengine nilikuwa naona wanaomba Angolo Googles, wanaomba jirani nisaidie na Googles yako nione kama hiyo clause iko, anapata haiko, anasema Mr. Speaker, I withdraw and apologize.
Mimi nawasihi Wakenya, kila kiongozi ambaye anasema ile anasema, kwanza aulizwe maswali ya ukweli ya maneno yale wanayosema, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo iko na msingi sawa sawa. So mimi nawashukuru wabunge, kwa wale wabunge wote waliopitisha hiyo sheria. History will record that when a time was required to stand for country, you were there.